Evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna hii video ambayo iko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na changamoto wakati anaendelea na ziara zake za kisiasa kule maeneo ya Langata jijini Nairobi. Wakati amefika pale Soweto, watazamaji wangu, ambapo alikuwa ameenda kuangalia miradi ya affordable housing, kuna watu ambao wamemvamia ama kwa njia moja ama nyingine walikuwa wanataka kumvamia kwa sababu kuna chupa ambayo imeonekana imerushwa na imepita karibu sana na William Samoei Ruto. Inaonyeshana ya kwamba yule ambaye alikuwa anatupa ile chupa ya maji alikuwa na nia ya kutaka kumgonga William Samoei Ruto. Ni jambo ambalo watazamaji wangu, maofisa wale wa ulinzi ambao wamekuwa wakimwekea William Samoei Ruto ulinzi wameweza kuliangalia kwa kiundani na kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto yupo salama. Ingawaje ile chupa haijaweza kumguza watazamaji wangu, lakini inaonekana kulikuwa na njama yeye aweze kugongwa na kile chupa cha maji. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkiwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, masaibu yanazidi kumwandama William Samoei Ruto na chini ya uongozi wake sasa, kwa mara ya pili tunaona kwamba kuna mtu ambaye amejaribu kumjeruhi William Samoei Ruto kwa kumrushia kitu. Awali mwaka uliopita watazamaji wangu, tuliweza kushuhudia vile ambavyo William Samoei Ruto alivamiwa kwenye ziara zake za kisiasa kule Migori, ambapo mtu alirusha kiatu na kwa bahati mzuri hakikuweza kumfikia William Samoei Ruto, aliweza kukichapa kile kiatu kikaondoka mbele yake. Lakini sasa pale Soweto siku leo, watazamaji wangu, unaona yule ambaye amerusha ile chupa ya maji haijaweza kumfikia William Samoei Ruto kwa sababu ile chupa imerushwa kutoka na nyuma. Kama vile ambavyo unaona hapo kwenye video watazamaji wangu, ni chupa ambayo ilikuwa imerushwa ili kuja kumgonga William Samoei Ruto wakati alikuwa anatembea na miguu. Kwa kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto anastahili kuwa mwangalifu sana, hasa kwenye ngome ambazo zinazidi kuwa za upinzani, ngome ambazo zinazidi kumkataa. Unaona kule Soweto watazamaji wangu, kule Langata ni eneo ambalo amekuwa akizuru mara kwa mara kuwapelekea wananchi maendeleo, kuendelea kuzindua miradi ya affordable housing. Lakini leo watazamaji wangu, mambo yamekuwa tofauti. Haijulikani ni nani ambaye ameweza kurusha kile kiatu kutaka kumdhuru William Samoei Ruto. Watazamaji wangu, hata kama kuna tofauti ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kwenye ulingo wa kisiasa, lakini haiwezi kufikia hapa mtu anaamua kumrushia kiatu Rais William Samoei Ruto. Watu wengine wanasahau ya kwamba huyu ndio commander in chief na hakuna mtu mwingine ambaye anawekewa ulinzi wa hali ya juu kama Rais William Samoei Ruto hapa nchini Kenya. Kwa hivyo ni jaribio ambalo halijaweza kufaulu na William Samoei Ruto hatimaye akaendelea na ziara zake za kisiasa. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu uweze kujionea ni nini ambacho kilitokea kabla ya hiki chupa hakijarushwa karibu na William Samoei Ruto na kwenda kuanguka mbali na yeye. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Regeneration. Nikizungumza hapa tuko na vijana 45,000 wa kutoka Nairobi wanafanya kazi Nairobi Rivers Regeneration, na mimi nataka niwahakikishie muda kidogo tutakuja kuanza hii Ngong River. Vijana wa hapa Langata muko? Vijana wa Kibra muko? Vijana wa hapa Langata muko? Muda kidogo mwaka huu tutaanza Ngong River, na nyinyi pia tutaweka vijana hapa 30,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana mjipange, kwa sababu niliwaahidi tutawapanga na ajira. Tuko na vijana wanafanya kazi ya affordable housing, tuko na vijana wanafanya kazi Nairobi Regeneration, tuko na kazi vijana wanafanya kazi mbalimbali. And I want to assure you, the people of Nairobi, that we are going to make sure that this city represents the face of Kenya, na tunahakikisha ya kwamba Nairobi inakuwa capital city ya Kenya. Nairobi oye! Kanairo hoye!
Ndugu zangu watu wa Nairobi, sisi tumekubaliana, sisi kama Wakenya tunaishi kwa pamoja. Hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya kiburi, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya chuki. Tunataka tutembee pamoja kama ndugu moja, watu wa taifa moja. Ni kweli ama si kweli, my friend? Ni kweli ama si kweli? Ndio nikasema chama ya ODM, chama ya UDA na marafiki wale wengine wote tuungane, tuwe na serikali moja ya broad base ya kuunganisha Wakenya wote. Tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila. Kenya watembee pamoja kwa sababu umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli? Wangapi wanasema tutembee pamoja? Nairobi, mimi nawauliza Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Nairobi, tunaelewana jameni? Sikizeni bwana, nataka munisikize, si ndio? Mimi nawauliza, si niliwaambia nitapanga kilimo? Nimepanga kilimo, mnajua mahali imefika. Niliwaambia nitapanga uchumi. Uchumi, ile dola ilikuwa imepanda, tumeteremusha. Inflation tumeteremusha. Exchange rate tumeteremusha. Interest rate tumeteremusha. Niliwaambia tutabadilisha elimu. Walimu tumeajiri 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumenyorosha funding model. Niliwaambia tutabadilisha mfumo wa matibabu. Ile NHIF ilikuwa na ubaguzi, tukaondoa.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, kwa kweli William Samoei Ruto anastahili kuwa mwangalifu. Unajua William Samoei Ruto amekuwa akifanya ziara zake za kisiasa na maendeleo, saa zingine anasimama juu ya gari, saa zingine anatoka anatembea na miguu, kama tu vile ambavyo amefanya siku ya leo kule maeneo ya Kibera, kule maeneo ya Soweto, kule Langata, ametokea tu akatembea na miguu, lakini kumbe kuna wengine ambao wanaonekana walikuwa na njama zao tofauti wakitaka kumdhuru William Samoei Ruto, lakini hazijaweza kutimia. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na ili tukio la siku ya leo, ambapo kwa mara nyingine kulikuwa na jaribio, mtu akitaka kumjeruhi William Samoei Ruto kwa kutaka kumgonga na ile chupa ya maji, kama tu vile ambavyo alikuwa amevamiwa katika ziara zake kule Migori County, ambako kuna mtu alijaribu kumrushia kiatu katika tu hizi hizi ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Kipindi kile alikuwa juu ya gari akirushiwa kile kiatu. Siku ya leo alikuwa anatembea na miguu. Sasa siku nyingine ni nini ambacho kitampata? Kwa sababu inaonekana kuna watu ambao bado wako na mambo yao tofauti wakati William Samoei Ruto anaingia pale ground. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na ili tukio la leo wakati William Samoei Ruto alikuwa ameingia ground tena katika ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la kumbusha mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.